Tunacheza, tunaabudu, hatuna mwingine, tunasema haleluya, haleluya. Nikikumbuka kuna siku wapendwa, unaona vile niko natembea hivi, kuna siku mimi nilikuwa kwenye wheelchair, mimi hapa mama, mimi nafanana na wheelchair lakini kuna siku mimi nilikuwa ndani ya wheelchair, wewe unaniendesha hivi na mimi niko najiuliza maswali. Sasa kweli Mungu uliniita kwenye hii wheelchair nikahubiri Injili? Unajua kiti cha walemavu eh? Ndio mimi nilikuwa mle kwenye ile kiti. Kuna siku niliumwa miguu ikapoza, ilibidi wanipe kiti nakuwa naenda kwenye kiti. Haleluya! Mpaka nikaanza kujiuliza, nasema Mungu, sasa hii inakuwaje? Kazi iko mbele yako, lakini Mungu wa huruma na rehema. Ule wakati niko kwenye kile kiti nilikuwa na pesa kidogo ndani ya nyumba, lakini ile pesa haikufanye kitu. Haleluya! Unaweza kufika kiwango kipindi cha maisha pesa yako haiwezi kufanya kitu. Alafu mimi niko na marafiki yangu madaktari hawakuweza kufanya kitu. Niko na watoto, mtoto wa kaka yangu daktari kabisa, hakuweza kufanya kitu. Ilifika kipindi ilibidi nimtafute tu huyu mmoja tu. Mmoja tu aliweza kunitoa kwenye kile kiti. Haleluya.
Amen.
Leo nikikumbuka ile kiti, ndio mimi nasema acha nicheze, uniache mimi. Nilikuwa peke yangu kwenye ile kiti. Acha nimwimbie sasa leo. Niko nalipisha kisasi ya ile wakati mimi nilikuwa kwenye kiti, kulikuwa mmoja alikuwa anaketi kwenye kiti cha enzi. Kulikuwa mmoja alikuwa kwenye kiti cha enzi. Na wimbo tutaimba jioni ya leo inasema hivi. Asema kiti ofandi. Kwenye Lingala ni kusema Bwana, kile kiti unaketi wewe. Unajua kuna mmoja yuko kwenye kiti jioni ya leo, ule anaweza kuamua juu ya maisha yako. Mmoja tu. Ile wakati nilikuwa mgonjwa kwenye ile kiti, mume wangu hakuweza kufanya kitu. Kwa kuna jambo sio mume wako atafanya, sio daktari atafanya, sio pesa yako, sio mchungaji, sio askofu wako.
Amen.
Kuna mambo unapitia jioni ya leo, ule mmoja anaketi kwa ile kiti ndio ataweza kuamua. Chukua maamuzi ya kumuita, mwambie Bwana njoo ufanye hii mambo. Hata mimi ile siku mimi nimuita, nasema Bwana njoo unitoe kwenye hiki kiti. Na yeye ni mwaminifu, alinishika mkono akanitoa kwa ile kiti. Acha mimi nilipishe kisasi kwa kucheza. Anaketi pale kiti kwenye kiti cha enzi, eko naamua, eko anaturehemu, eko natubariki. Kijana unipe mwimbo mimi nicheze. We